Wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, sisi tumezoea baada ya mukaddima wanasema mheshimiwa. Sasa hapa mheshimiwa ni wewe Mzee Omar, mheshimiwa Mzee Omar, lakini mheshimiwa mdogo Muhammad Shaibu, maana kwanza baba alafu mtoto. Waheshimiwa wote mliohudhuria katika hafla hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imeandaliwa na familia ya kijana wenu Muhammad Shaib, mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah muhifadhi
Amin.
na Allah ambarikie katika shughuli zake na mambo yake.
Amin.
Lakini nimefurahi sana nilipowasikiliza vijana wa Ibadur Rahman. Ibadur Rahman hii ndio ya kina Mbange au ndio yenyewe, sio? Bado kumbe mko vizuri.
Mashallah.
Siku nyingi sijawasikia, bado mko vizuri sana. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri.
Amin, amin.
Mmetupa raha katika uwanja huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kikubwa ambacho ningependa kusema, na hasa nikiwa kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, nashughulika zaidi na amani. Amani si kwa Waislamu tu, lakini kwa watu wote. Na haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana Uislamu ni dini ambayo inatoa amani kwa watu wote, si dini ya kigaidi, si dini ambayo inahalalisha kumwaga damu za watu pasina hatia. Alislamu dinu al-amni wal-istiqrar wa laysa dinu al-irhab. Ni lazima tuusafishe Uislamu kwamba ni dini ya amani na kamwe si dini ya ugaidi. Ule uchafuzi wa mazingira kuutuhumu Uislamu kwamba ni dini ya kigaidi ambayo inawanyima watu haki ya kuishi kwa sababu ya misingi ya dini zao, hilo ni lazima tulikatae, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa nabiyul insania, ni mtume ambaye anajali haki zote za kibinadamu na ametumwa hali ya kuwa ni rahma kwa viumbe wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma ewe Muhammad isipokuwa uwe ni rahma kwa viumbe wote. Na yeye ndiye aliyesema khairun nasi anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye mwenye kuwanufaisha zaidi watu, kuwanufaisha watu zaidi, yani watu wote. Muislamu anatakiwa awanufaishe watu wote, atawanufaisha Waislamu wenzake kama ndugu zake, lakini hunaka ukhuwatul insania, pia kuna udugu wa kibinadamu. Ikiwa kama mtu aliweza kwenda peponi kwa sababu ya mbwa tu aliyekuwa akihangaika kutafuta maji ndani ya kisima, anahema anatafuta maji, akaja yule sahaba na kiatu chake akamkingia mbwa yule maji, akamnywesha kupitia kile kiatu chake, faghafara la, Mwenyezi Mungu akamsamehe yule sahaba kwa sababu tu ya kumnywesha maji mbwa. Sikwambii binadamu mwingine utakavyomfanyia wema. Haya ndio mazuri ya Uislamu wetu. Almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadihi. Kuna almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu safi ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake kutokana na adha za ulimi wake, mkono wake, hawaudhi Waislamu wenzake, Hawadhuru Waislamu wenzake kwa mdomo wake au kwa mkono wake. Lakini pia akasema tena Mtume, almuslimu man salima nnasa, Muislamu safi ni yule ambaye wamesalimika watu wote. Sasa baada ya kuwa wamesalimika Waislamu wenzake, sasa pia anawapa amani watu wote. Man salima nnasa min lisanihi wa yadi, kutokana na adha za ulimi wake na mkono wake. Kwa mafundisho haya mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iweje mtume kama huyu anaweza akazalisha ugaidi duniani, akazalisha matendo ya uhalifu duniani? Hasha wakalla, hilo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halipo. Lakini hii haina maana ya kwamba Waislamu wanapotendewa mambo yasiyofaa basi watulie, wawe mabwege, wanyamaze, hata wakikanyagwa wasiseme. Hasha wakalla. Udhina lilladhina yuqatiluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ikitokea dhulma, ikitokea uonevu kama yale ambayo yanayoendelea huko Palestina sasa, kujihami na kujitetea ndiyo Uislamu. Unatetea hali yako, unatetea nchi yako, unatetea ardhi yako. Na hili ndiyo jambo ambalo wanalolifanya ndugu zetu wa Palestina, si kuitetea Quds tu, lakini wanaitetea nchi yao ya Palestina. Wa hubbul watani min al-iman, kuipenda nchi yako ni katika imani. Mimi kuipenda Tanzania ni katika imani. Siwezi kuipenda Kenya zaidi ya Tanzania au Uganda au Zambia au Malawi zaidi ya Tanzania. Imani ni kuipenda nchi yangu zaidi ya Tanzania. Na wa Kenya ni hivyo hivyo, na wa Burundi ni hivyo hivyo. Anatakiwa aipende nchi yake kwa sababu ndio nchi ambayo pekee inampa fursa ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Wafalestini katika nchi yao wanaitetea Quds ambayo ndio mahala patukufu duniani. Maana ukitaka kuelewa utukufu wa Quds, kwanza ndio kibla cha kwanza cha Waislamu duniani, qiblatul ula lilmuslimin kabla ya al-Kaaba. Al-Kaaba ilikuwepo na Quds ilikuwepo, lakini kwanza Waislamu walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis kabla ya Maka kwa miezi 20 na miezi 17. Kwa nini ilikuwa hivyo? Mpaka Mtume alipotamani maelekeo ya Baitullahi al-Haram, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatara al-masjid al-haram. Yani qibla cha Maka ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kutaka kumridhisha Mtume Muhammad. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Muhammad, Mola wako atakupa mpaka uridhie. Mmoja kapewa hilo, katamani qibla kitoke Baitul Maqdis kielekee Maka, akapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndiyo masra Rasul, ndipo mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam safari yake ya Isra na Mi'raj alitoka Maka mpaka Palestine. Pale Palestine ndipo ilipoanza safari yake ya kuelekea ila samawati al-ula. Kwa nini safari yake haikuanzia al-Kaaba Sharifa hata achukuliwe na Buraq mpaka Palestine? Le, kwa nini? Mwenyezi Mungu anaonyesha alaka na mafungamano kwamba al-Qudsi yakhusuna, al-Qudsu lana, Qudsi ni yetu sisi, Qudsi inatuhusu. Kwa hiyo Mtume alichukuliwa Maka mpaka Baitul Maqdis na safari ya mbinguni ilianzia pale. Na hata ile taarifu introduction ya manabii wote, Mtume alitambulishwa wapi? Walikusanya Baitul Maqdis, waliletwa pale. Kwa nini hilo tukio halikufanyika Maka? Mtume kachukuliwa mpaka Palestine, Baitul Maqdis, ndipo pale fahashara lahu al-anbiya wal mursalin. Mungu akamkusanyia mitume mbalimbali. Huyu ndiye babako Adam, huyu Ibrahim, huyu Ismail, huyu Ishaq, huyu Daud, huyu Zakaria, huyu Yesu, ye Jesus, huyu ye Keto wa Keto, wote alijuana nao pale Palestine.
Msalie Mtume Muhammad.
Unasemaje Quds haituhusu? Al-Quds lana, Al-Quds qadiyatu al-muslimina amma wa laysa qadiyatu al-Falastiniyin faqat, ni qadhiya ya Waislamu wote.
Na ndio ardhul mahshar, ndio ardhi ambayo tutakayokusanywa sote siku ya Kiyama. Yaani ile ardhi ambayo tutakusanywa siku ya Kiyama wote sisi wanadamu tutachungwa chungwa mpaka kule. Utatoka Manzese huko uliko, kule Kibonde Maji, sio kwa mama nani kule kote, kwa Mtogole kule kwa kina Diamond, mtachungwa chungwa mpaka Jerusalem, mpaka Palestina. Moto utawachunga watu ulimwengu mzima, unawasonga ila Palestina. Ndio ardhi al-mahshar, ndipo watu utapokusanywa hapo, ni ardhi al-Quds ambapo Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam amezikwa pale al-Khalil. Imamu Shafi'i rahmatullah amezaliwa pale Gaza, ulidtu bi Gaza, kisha akapelekwa huko Asqalani wa ila wa ila. Kuna wanazuoni wengi wamelala pale, kuna manabii wengi wamelala pale. Kwa hiyo Quds inatuhusu. Kwa hiyo almuhimu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tunamsherehekea hapa ni nabiyul insania, ni mtume ambaye ametufundisha utu na ubinadamu, na sisi tuna kila mapenzi ya kuonyesha heshima zetu na mapenzi yetu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana nyumba hii ya Muhammad Sheikh imehtafil, imefurahi, inashereheka kuonyesha heshima kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nawashukuru sana. Ningependa Sheikh Omar niendelee kuwepo, na hapa ni nyumbani, ni kwetu, lakini kwa sababu ya dharura kadhaa wa kadhaa nitaomba ruhusa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atukusanye insha Allah ta'ala watu wa nyumba hii na sote tuliohudhuria peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amina ya rabbal alamin. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.